Kwa jina mimi naitwa Gerard Elbariki Laiza, ni mwenyekiti wa kitongoji hichi cha Kisimani. Shida yetu kubwa ni ile eneo la wafugaji kuporwa na watu ambao ni wa eneo tofauti na hii kata yetu Makuyuni. Na kilio chetu cha migogoro umeanza muda mrefu sana, ni takriban sasa miaka kama 40. Na baadhi ya viongozi ambao wako ngazi za juu wametoa maamuzi ambayo yatekelezwe na ngazi ya mkoa na wala pia ngazi ya wilaya. Tunakumbuka tarehe 17 mwezi wa 3 ya mwaka 2021, mkuu wa mkoa marehemu Anna Mghwira alikuja kurudisha ardhi hii kwa wana Makuyuni na Lotima. Lakini juzi tu mkuu wa wilaya amefanya kikao chake maeneo ya Himo na kutengua kauli ile ya mkuu wa mkoa ambaye imesababisha mkusanyiko huu, na wananchi hao sasa wanapiga kelele na kudai haki ya eneo lao. Kwa hiyo tunaomba taarifa hizi zimfikie rais wetu Mama Samia Suluhu kwa jitihada kabisa aweze kutusaidia tupate eneo letu la kufuga, maana tuna wananchi wengi ambao wanalalamika maeneo na hawana, na ile eneo linachukuliwa na watu ambao ni wachache wakijiita ushirika.
Kwa majina ni Wilfred Masaga Laiza, ni mkazi wa kijiji cha Makuyuni, kitongoji cha Sagana. Kwa kweli mgogoro huu wa eneo la ufugaji na wanaojiita ushirika wa Lokolova ni wa muda mrefu sana. Lakini kila tunapojaribu kutatua au kuingia kwenye sheria, inaonekana kwamba wilaya ndiyo inayotudhulumu sisi, haitutendei haki. Ni zaidi ya wakuu wanne wa mikoa wametoa maamuzi kwamba hati wanayoishikilia hawa wanaushirika si hati halali, lakini inapofika kwenye utekelezaji au maagizo kwenye wilaya hawatoi haki yetu. Hasa ofisi ya kamishna wa ardhi ndiyo mbaya zaidi, pamoja na ofisi ya mkurugenzi, kwa sababu mara ya mwisho kabisa ni mwaka huu tumekabidhiwa eneo hili tarehe 17 mwezi wa 3, lakini tayari tu kwa sababu ya mabadiliko ya viongozi wa serikali tayari wameshakuja kubadilisha matumizi tena ya ardhi hii badala ya kuwa ya wanamakuyuni. Ombi letu kwa rais na waziri wa ardhi waingilie kati, waone, kwa sababu kwanza wilaya haituruhusu sisi kwenda kutafuta haki zetu. Ndilo tatizo letu kubwa. Wilaya haitusaidii, kamishna wa ardhi pamoja na ofisi ya mkurugenzi hawatutendei haki kabisa.
Basi mimi kilio changu ninacho kikubwa ni cha kufukuzwa hapa na huyo baba. Anakuja kila siku kutuletea mapolisi. Alikamata watoto wangu wakilima, akawapeleka polisi. Mwishoni watoto walikaa pale, walipigwa faini ya laki laki na huyo baba. Alafu huyo baba anasema kwamba sisi ni wavamizi, na mimi ni mzaliwa hapa, nimezaa watoto 12 katika hapa kijiji hichi, na watoto wangu ni wazee. Basi baba huyu anatutesa kweli, tukilima anatukamata. Siku moja amenitumia polisi kaja kunikamata hapo na ng'ombe zangu. Polisi hiyo ilitolewa mbali sana. Nilipigana na ile polisi, mwishoni waliomba msamaha. Wakasema jamani msituue, maana sisi tumetolewa mbali na ule Samu. Alikuwa kwenye nyumba moja pale, alikuwa amejificha. Alivyoniona akasema yule mama anapiga ukunga, akapanda gari akakimbia, akawacha wale mapolisi wake hapo. Kwa hivi kwa kweli sisi tunaomba tukilima hapa huyo baba anatukamata. Juzi juzi amekuja kuna msichana wangu nyumba yake ni ile pale, alikimbia akaingia ndani, lakini walimtoa akiwa uchi, anaambia twende polisi. Unaona? Eh? Huyo baba anatutesa sana hapa babangu. Sana. Huyo kutoka huko sijui ni mlimani, huyo mwenyekiti wa ushirika. Unaona? Anasema pori ni ya kwake. Na huyu baba hana shamba hapa wala hana miti yoyote aliyotesha hapa.
Naitwa Karoli Bartholomeo Badusa, ni mzaliwa hapa Makuyuni. Tatizo kubwa la hapa ni hawa viongozi wa kaskazini walipoingia kwenye ushirika, nia yao tuliona kwamba ni wafugaji kama sisi, lakini wakatumia nafasi ile ya ushirika kuingiza kilimo. Sasa kilimo ndio hicho mnaona hapa jinsi walivyosafisha eneo lote hili, na nakumbuka mwaka wa 74 ilipotokea njaa, ng'ombe walikuwa zaidi ya karibu 150 mpaka 200, baada ya serikali kuleta madume, kuweka senyenge, kukawa na fesi A na fesi B. Baada ya kuhamisha zile ng'ombe kipindi cha 74 75 kwa ukame, ndipo kukaanza kusambaratika sasa. Ng'ombe mpaka leo hakuna hata ng'ombe wala moja. Zilikuwa karibu ng'ombe zaidi ya 150 kuendelea, lakini sasa hivi huwezi kupata Chochote. Lakini serikali ilileta madume kutoka Mpwapwa kwa ajili ya ufugaji bora kama mwenzangu alivyotangulia. Sasa mimi labda nijaribu kushauri, kuiomba serikali. Hili tatizo ni kweli linasababishwa na wilaya, maafisa ushirika wa wilaya, mabwana ardhi wa wilaya, kwa sababu ndugu zetu wa kaskazini hao wana jamaa zao kuanzia mahakama, polisi na ushirika wenyewe wanajua. Kwa hiyo kila ukipeleka kilio pale lazima mtu wa chini ugandamizwe. Kwa hiyo niombe mama Mheshimiwa Rais wetu aingilie hili swala ili haki ipatikane, tupate eneo letu la ufugaji.
Pale ambapo mmeanzia nyie kwamba wananchi wanasema nimetengua kauli ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anna Mghwira. Kimsingi mimi siwezi kutengua kauli ya mkuu wa mkoa, na mimi ni mkuu wa wilaya ambaye nina uzoefu katika kazi ya ukuu wa wilaya, na ninachokifanya huwa ninakifahamu, na muda wote huwa ninafahamu katika fikra zangu kwamba nini ninachotakiwa kukifanya na nini ninachotakiwa kukisema, isipokuwa watu ambao hawapendi ukweli. Mtu yote asiyependa kuambiwa ukweli huwa ni lazima atengeneze ama aumbe maneno ambayo hayapo na kuyaweka kwenye kinywa cha mtu mwingine. Mimi nimefanya mkutano Himo, wenye viti wa serikali za vitongoji walikuja hapa kwangu ofisini wakinitaka mimi niwakabidhi eneo la Lokolova ambalo wanagombea, na wakisema mkuu wa mkoa Anna Mghwira alitoa maelekezo kwamba eneo hilo likabidhiwe kwao. Lakini mimi nilichoenda kuwafafanulia wananchi, nimetoa ufafanuzi tu. Ufafanuzi ni kwamba baada ya mheshimiwa mkuu wa mkoa kutoa maagizo hayo, chama cha ushirika cha Lokolova kilienda mahakamani kikienda kushtaki mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kunyang'anywa kwa hati yao ambayo wanamiliki kihalali eneo hilo. Na baada ya mahakama kuwasikiliza, Mahakama Kuu kitengo cha ardhi iko hapa hapa Moshi, mahakama ikatoa uamuzi kwamba maamuzi ambayo yalikuwa yamefanywa wedha na mkuu wa mkoa ama mtu mwingine kuhusiana na eneo hilo ni batili, na wale watu wamerejeshewa hati yao. Sasa mimi mkuu wa wilaya ninastahili kuwaeleza wananchi kwamba mahakama imetoa uamuzi huo. Sasa ukinitaka mimi niwakabidhi wao eneo ambalo mahakama limetoa maelekezo na imetoa hukumu, maana yake kwanza ni kuingilia uhuru wa mahakama. Isipokuwa wananchi hao ni kung'ang'ania jambo ambalo wao wakitaka washinde hiyo kesi. Niliwashauri kesi ya mahakama humalizwa na mahakama.